Karibu tena katika YouTube chaneli yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini nilikuahidi vitu vingi sana kupitia YouTube channel hii. Na leo nitakwenda kufundisha namna ya kufuta makeup, namna ya kuondoa makeup katika uso wako, kwa sababu watu wengi wamekuwa sawa, unajua kufanya makeup, lakini unajua kujiremba, unajua kufanya hichi na kile kuhusiana na swala zima la makeup, lakini hujui ni jinsi gani ya kuondoa makeup. Kwa hiyo mimi leo kupitia YouTube channel hii nitakwenda kufundisha namna ya kuondoa makeup yako, kwa sababu wakati mwingine wakati wa usiku ngozi inatakiwa relax, uso unatakiwa uwe free. Kwa hiyo je, ni vifaa gani tutakwenda kutumia leo? So hakikisha unatizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate kujifunza njia rahisi kabisa ya kuondoa makeup yako. Ukiwa tayari umeshatoka kwenye sherehe, umetoka kwenye shughuli, umetoka kwenye harusi, umetoka kwenye kitchen party, je, ni jinsi gani utaondoa makeup yako ili uache ngozi yako iweze kupumua, ngozi pia ipate uhuru. Kama unavyoona mwanadada katika skrini yako amependeza vizuri, lakini nitatumia muonekano huu kukuonyeshia namna nitakwenda kuondoa makeup yangu usoni katika siku hii ya leo. Lakini pia nikusisitize, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, hakikisha una subscribe YouTube channel hii, bila kusahau kulike, kushare na kucomment. So nitaenda kutumia makeup remover ambayo ni ya wipes kama unavyoiona hiyo hapo, lakini pia nitatumia Kiss Beauty ambayo iko liquid. Kwa hiyo nitakachofanya, nitachukua wipes yangu nitachanganya na remover ambayo ni ya Kiss Beauty, nitaweka katika wipes. Nikishaweka katika wipes ndio nitatumia kufutia usoni. Kwa hiyo hii ni remover ambayo leo nitakwenda kutumia katika kutoa makeup yangu. Kwa hiyo nitatumia wipes ambayo nitatumia wipes pamoja na Kiss Beauty makeup remover. So nitafuta usoni kama unavyoona, tafuta usoni mwangu taratibu kabisa. Na kama hauna wipes za makeup unaweza ukatumia wipes za kawaida, baby wipes, lakini pia ukatumia remover ambayo ipo liquid ukaweka katika wipes yako, hatimaye ukafuta usoni. Kwa hiyo utafuta sehemu zote za usoni. Kama unavyoona ninapofuta makeup yangu inatoka na wipes yangu inaondoa ile makeup yote inakuwa ipo katika wipes. Kwa hiyo nitaendelea nitafuta taratibu, nitaendelea kufuta. Kwa hiyo nitaongeza tena remover yangu katika wipes ili kuendelea kufuta vizuri usoni. Kwa nitaweka katika wipes kama unavyoona. Wipes yangu by the way ni nyeupe. Kwa nitafuta uso mzima kabisa. Taratibu kabisa, just relax. Nitafuta mpaka eyeshadow, nitafuta pamoja na wanja. Kwa nitaendelea kufuta vizuri kabisa. Nimetumia wipes hizo hapo Dr. Rashes kama unavyoziona. Wow, kama unavyoona ngozi imebaki kuwa safi kabisa. Kwa hiyo nikusisitize tu, unapotoka katika sherehe yako, unapotoka katika labda ni kitchen party, harusi au party yako, au labda ni photoshoot, Wakati wa usiku, please make sure unatumia makeup remover katika kutoa makeup yako. Na by the way, itakuwa ni salama kabisa kwa ajili ya ngozi yako na kuiacha ngozi kuwa mwororo. Kwa nitafuta sehemu zote za usoni kama unavyoona, nimebaki katika hali ya natural kabisa, mwonekano wangu halisi kama unavyouona hapo. Kwa hiyo nimeshatoa makeup yangu, naendelea kutoa vizuri kabisa taratibu. Naendelea kufuta sehemu zote zote, nitafuta pamoja na lipstick, nitafuta kila mahali. Kwa hiyo nitaendelea kufuta makeup yangu, na hii ni njia rahisi kabisa ya kutoa makeup yako. Kwa hiyo baada hapo unaweza ukanawa tu na maji na ukabaki hivyo hivyo, it's okay, ni sawa. Kwa hiyo haina haja tena umetoka uchukue sabuni unayo, hapana. Tumia tu makeup remover kwa njia rahisi kabisa katika kufuta makeup yako usoni. Yes. Kwa kama unavyoona ngozi yangu imebaki kuwa safi kabisa. Yeah. Niko sawa, lakini pia nikukumbushe tu kama unavyoona hivi ndivyo nilivyokuwa baada ya kutoa makeup yangu usoni. Nimetumia makeup remover ya Kiss Beauty pamoja na Dr. Lashes. See you next video. Lakini huu ndio ulikuwa muonekano wangu kabla ya kutoa makeup yangu usoni. Kama unavyoona nilikuwa na makeup vizuri, baadaye nikatumia makeup remover katika kutoa makeup yangu usoni. Yeah. Na huu ndio ulikuwa muonekano wangu kama unavyoona guys, nilikuwa just like so very very beautiful, lakini kwa kuwa nilihitaji kukuonyesha ni jinsi gani ya kutoa makeup usoni, yes, nikaamua nikuonyeshe hapo. Lakini pia nikusisitize tu endelea kutufuatilia katika YouTube channel hii ili upate kujifunza vitu vingi kuhusiana na swala zima la urembo. Na nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, mimi jina langu ni Farida Othman, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube channel hii. Unaweza ukaendelea kunifuatilia katika mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman na 06572926 unaweza ukatupigia na tukakuhudumia. Karibuni sana and see you next video guys.